Waislamu kwa zaidi ya karne 14 wamejitahidi sana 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 kufanya ushawishi kwa Wakristu na Wayahudi wakubali Uislamu na wageuke kuwa wafuasi wa Uislamu. Lakini tokea mwanzo wa wakati wa Muhammad alipokuwepo miaka ile ya 600, kati ya 610 na 632, Wakristu na Wayahudi kwa wingi wao walikukataa Uislamu katu katu. Na ndio maana baada ya Muhammad kushindwa kufanya ushawishi mkubwa pale Maka, akakimbilia Madina, na huko kwa namna fulani fulani akapata nguvu nyingi, pesa nyingi na silaha, na baadaye akatumia nguvu katika kuueneza Uislamu. Kimsingi Uislamu ni imani ambayo ilitegemea nguvu katika kuenea kwake pale mwanzoni. Japo miaka hii ya karibuni tunaona Waislamu wakifanya jitihada kubwa za kuleta ushawishi kwa Wakristo kukubali Uislamu na ili nao wapate kusilimu na kuwa Waislamu. Lakini Wakristo wamekuwa wakikataa hili. Na kuna sababu za msingi sana kwa nini Waislamu wameshindwa kuwafanya Wakristo kwa wingi wao kukubali Uislamu, japo wameweza kwa uchache fulani. Na sababu hizi zipo, Wakristo wanazifahamu na zipo na za msingi mkubwa. Kwa mfano, unapokwenda katika unapotizama katika imani zote hizi mbili, Uislamu na Ukristo, unakuta kwamba wote wawili kwa upande wao, kila mmoja, Waislamu wanasema Qurani ni kitabu cha Mungu na Wakristo wanasema Biblia ni kitabu cha Mungu. Wakati huo huo, Waislamu wao wanasema Qurani ndio ukamilisho wa ufunuo na Muhammad ndio nabii wa mwisho. Wakristo wao wanasema Biblia ni kitabu chenye uvuvio wa kimungu. Halikadhalika katika imani za Kikristo ni kwamba Yesu Kristo ni ukamilisho wa ufunuo wa ukombozi uliotabiriwa tokea kuanguka kwa Adamu pale bustani ya Edeni, na pia ndio ukamilisho wa unabii uliotolewa kupitia manabii na kutupia mitume kadhaa katika kile kipindi cha Agano la Kale, ambacho kuja kwake Bwana Yesu kunakamilisha huo unabii. Na unabii huu unahusu ukombozi, kuja kwa mkombozi ambaye anakuwa ni nafsi mojawapo ya Mungu, anatoa mwili, anazaliwa, anakuwa mwanadamu, anakufa msalabani, kisha anazikwa na kufufuka. Ndivyo kwamba imani ya Kristu inasema hivyo. Sasa kwa upande wa Kristu tunapochunguza Uislamu na Qurani, kwa sababu Qurani ndio mhimili mkuu wa imani ya Kiislamu, tunaona yafuatayo. Kwa mfano, tunaona kwamba Qurani inathibitisha usahihi wa hivi vitabu vya kwenye Biblia, kwa mfano usahihi wa Torati, Zaburi na Injili. Qurani yenyewe inasema hiyo katika aya ya 41 ya sura ya pili, aya ya 3 ya sura ya 3, aya ya 47 ya sura ya 4, aya ya 47 mpaka 49 ya sura ya 5, aya ya 91 ya sura ya 6, aya ya 37 ya sura ya 10, aya ya 3 ya sura ya 35 na nyingine nyingi sana, kwamba huyu Allah anasema hivi ni vitabu vyake na kwamba anathibitisha kwamba hivi ni vitabu alivyoviteremsha, hii Torati, hichi kitabu cha Zaburi pamoja na Injili. Haishii hapo tu, Qurani inawataka Wakristo wasimame katika imani yao chini ya uongozi wa vitabu hivyo, yaani Torati, Zaburi na Injili, hususan Injili. Tunaona hii katika aya ya 47 ya sura ya 5 na aya ya 68 ya sura ya 5. Na halikadhalika jambo jingine la msingi sana ambalo pia Qurani inatuambia sisi Wakristo ni kwamba Qurani, Allah anasema kwa kupitia Qurani kwamba anaweka ahadi thabiti kwamba hakuna anaweza kubadilisha vitabu vyake, kwamba huyu Allah ndio mlinzi wa hivi vitabu Torati, Zaburi na Injili. Anasema hayo katika kwa mfano aya ya 34 ya sura ya 6, aya ya 115 ya sura ya 6 na aya ya 27 ya sura 18. Sasa tunapochukua haya yote matatu tunagundua kitu kimoja, na tunapoisoma Qur'an na kuchambua Uislamu na imani yake, tunaona kwamba Qurani inatueleza tuikatae kwanza Qurani yenyewe, lakini pia tuukataa Uislamu kwa hoja kubwa na za msingi kabisa, kwamba tunagundua Uislamu ni upotofu na Qurani ni kitabu ambacho kina upotofu mwingi. Kwa nini? Kwa sababu kubwa ya kwanza kwamba tunaona kwamba tunapoisoma Qurani inapingana na hivi vitabu ambavyo inathibitisha. Ufunuo uliomo katika Qurani unakwenda kinyume cha vile ambavyo vimefundishwa katika vile vitabu vilivyopita vya Torati, Zaburi na Injili. Mfano, Qurani inapinga ufunuo wa Mungu aliye katika Utatu Mtakatifu. Kwa mfano katika aya ya 73 ya sura ya 5, aya ya 171 ya sura ya 4, Qurani inapinga utatu. Lakini pia tunapoangalia tunagundua katika swala hilo hilo la ufunuo wa Mungu aliye katika utatu, tunagundua Qurani yenyewe haujui hata huo utatu umekaaje. Kwa mujibu wa Qurani ya aya ya 116 ya sura ya 5, Qurani yenyewe au huyu Allah au yote aliandika hii Qurani anafikiri utatu ni Mungu yule aliyeko mbinguni, Yesu na mama yake Mariamu. Na hii tunaona katika aya 116 ya sura ya 5. Tunagundua kwamba kwanza Qurani haujui huu utatu ambao Wakristo wamekuwa wakiuamini tokea ile karne ya kwanza ya kuanza kwa Ukristo. Kumbuka Qurani inakuja zaidi ya karne 6 baada ya kuja kwa Ukristo au kwa uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo jingine kubwa zito ni kwamba Qurani au Uislamu unapinga mwilisho wa nafsi ya pili ya Mungu, yaani Yesu Kristo, kwamba huyu Yesu kwa mujibu wa Qurani ni nabii tu, na inapinga kuhusu yeye kuwa nafsi mojawapo ya Mungu, kwamba aliyekuwa neno akatoa mwili akazaliwa akawa mwanadamu kisha akaishi. Tunaona hayo katika kwa mfano aya ya kwanza mpaka ya 4 ya sura ya 112, tunaona pia katika aya ya 171 ya sura ya 4. Lakini pia ukichunguza zaidi unagundua kwanza Qurani yenyewe haielewi hata ile dhana ya umwilisho ikoje. Kwa mfano huyu Allah anapozungumzia kutoa mwana, inafikiria kutoa mwana katika kibiolojia, kwamba ili huyu Allah apate mwana basi lazima awe na mke au awe na mwenza, na upatikanaji wake wa mwana unahusu kuingiliana kimwili, kingono. Unaiona hii katika aya ya 3 ya sura ya 72, unaona pia katika aya ya 101 ya sura ya 6. Jambo jingine la msingi ambalo linatufanya sisi Wakristo tukatae Uislamu na tukatae kitabu hichi cha Qurani na tukatae unabii wa Muhammad ni kwamba Islam au Quran inapinga kifo na ufufuko wa Bwana Yesu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Waislamu ni kwamba Yesu yeye hakufa msalabani, kwamba wakati wale Wayahudi walivyomhukumu kifo na kisha kumkabidhi kwa Waroma, huyu Allah alifanya mambo ambayo yule Yesu alichukuliwa pale akatundikwa mtu mwingine. Hili tunaliona katika aya ya 157 mpaka 158 ya sura ya 4. Na kwamba hili linakwenda kinyume kwanza katika unabii wote uliokuwepo katika Agano la Kale kuhusu ujio wa Bwana Yesu na kuhusu tukio zima la kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu, lakini pia na utimilifu wake ambao unaonekana katika vile vitabu vinne vya Injili. Halikadhalika tunaona jambo jingine kubwa ambalo Qurani na Uislamu unakwenda kinyume, hasa kwenye suala la hoja ya wokovu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kikristo, wokovu uko katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo wokovu huo ulitokana na kifo na ufufuko wake. Kwa mujibu wa Qurani yenyewe inafundisha kwamba wokovu uko katika kwanza kujikabidhi kwa huyo Allah, yani submission to the will of Allah, na kwamba matendo yako mwanadamu ndiyo yatakayokupa wokovu, kwamba siku ya mwisho mazuri yako mazuri na mabaya uliyotenda yatawekwa katika mzani, kisha kule ambapo kutakuwa kuna uzito zaidi ndipo kutaamua hatima yako, kitu ambacho ni kinyume kabisa na mafundisho ya Kikristo, kwamba katika Ukristo tunaamini kifo cha Bwana yetu Yesu Kristo ndicho kilichotupa rehema ya kupata wokovu na kusamehewa dhambi na mwisho kuweza kupata kufikia mbingu. Sasa tunapoona haya Wakristo tunafikia hitimisho kadhaa kwamba kama hivi vitabu vyote viwili au imani zote mbili zipo, haziwezi kuwa zote mbili ziko sahihi, kama nilivyosema kwamba kuna ukinzani mkubwa hapa. Lakini tunapotafakari tunagundua kwa kuwa Uislamu ulikuja mbele ya Ukristo, Uislamu hauwezi kuwa kipimo cha Ukristo. Kwa mfano tunaona kwamba kwa kuwa hizi imani mbili zote hazifanani, zote mbili haziwezi kuwa sawa. Na hivyo inatufanya sisi Wakristo, kama kwa sababu nilizozitaja hapo, tunaukataa Uislamu, tunakataa Qur'an na tunamkataa Muhammad. Lakini sababu nyingine imo humo humo katika Qur'ani kwamba Uislamu wenyewe unaweka Biblia Au vile vitabu vya kwenye Biblia tunasema Torati, na pamoja na Injili kwamba ndio kipimo. Na tunaona kwa mfano Qurani inamtaka Muislamu mwenyewe aende kwa Wakristo kuthibitisha yale yanayofunuliwa katika Qurani. Tunaona hii katika aya ya 43 ya sura 16 na aya ya 94 ya sura ya 10. Hivyo basi kwa namna hii, kwa haya yote niliyosema, sisi Wakristo ndipo tunapofikia hitimisho kwamba hatuwezi kukubali Uislamu. Na kwa sababu hatuwezi kukubali Uislamu, tunasema Qurani ni kitabu cha uongo, hali kadhalika huyu Muhammad pia ni nabii wa uongo. Hayo ndio namna gani na sababu za msingi ambazo Wakristo tunakuwa tunawapa na Waislamu nao wafahamu. Tunachosema hapa ni kwamba Uislamu ni imani potofu. Huyu Allah si Mungu wa kweli, hali kadhalika Qurani si kitabu cha Mungu, na hata Muhammad naye kwa kuwa ni nabii anayetoka kwa Mungu ambaye si wa kweli na anayekuja na kitabu ambacho si wa kweli, basi kinamfanya yeye pia kuwa ni nabii wa uongo. Kiufupi tu, hizo ndo sababu kwa nini sisi Wakristo tunaukataa Uislamu. Ninatumaini kwamba umenielewa, na kwako wewe ndugu yangu Muislamu, wito wetu sisi kwa Wakristo ni kwamba rudi nyuma, utafakari. Mungu wa kweli yupo katika vitabu hivi vya Biblia, na tunaona wokovu unakuja kwa huyu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitabiriwa toka mwanzo ujio wake, na Mungu kwa neema yake na kwa uaminifu wake anamtuma mwanaye, na mwanaye kweli anakuja, anatwaa mwili, anakaa kwetu, anakufa kifo cha msalaba ambacho kinatuletea wokovu, na anashinda mauti kwa kufufuka baada ya siku ya tatu kutoka alipozikwa. Na ndicho ambacho leo hii Wakristo wote duniani tunaamini kwamba ndio neema na rehema tunayoipata kutoka kwa Mungu inayotujalia uzima wa milele. Ndugu yangu Muislamu, nikukaribishe uchambue haya maandiko, uyatafakari, na ikibidi ukiri imani hii ya wokovu kupitia Kristo, ili nawe uweze kuhesabiwa haki kupitia kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na mwisho uweze kupata wokovu. Asante sana kwa kunisikiliza na endelea kufuatilia chaneli hii. Karibu sana.